بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd. Ndugu zangu, tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu vya elimu ya dini ya Kiislamu katika ngazi ya sekondari, na leo biidhnillah tutamalizia sura ya mwisho kama tulivyoahidi, Suratu Nasri, ambayo ni katika sura zilizoteuliwa katika kidato hiki cha pili. Tutaangazia tafsiri ya sura hii, maelezo mafupi kuhusu sura hii, na tutamalizia kwa kuangazia biidhnillah mafunzo mbalimbali yanayopatikana kutokana na hii Suratu Nasri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Tafsiri: Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Idha jaa nasrullahi wal fathu, itakapofika nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala na kushinda. Waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, na utakapowaona watu wakiingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba, basi hapo mtakase Mola wako pamoja na kumsifu, umuombe msamaha, hakika yeye ndiye apokeaye toba. Ndugu watazamaji na wasikilizaji pamoja na wanafunzi wa kidato cha pili, yafuatayo ni maelezo juu ya sura hii, sura tukufu ya Suratun Nasri. Neno Nasri limo katika aya ya kwanza ya sura hii, idha jaa nasrullahi wal fath. Na si jina tu, bali ndio kichwa cha habari cha sura hii. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema hii sura ndio sura ya mwisho ya Qur'ani kuteremshwa. Yaani baada ya sura hii hakuna sura kamili iliyoteremshwa tena kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maelezo haya yanapatikana katika kitabu cha Muslim, Nasai, Tabarani na Ibn Abi Shaiba. Naye Abdallah ibn Umar radhiallahu anhuma asema kuwa sura hii iliteremshwa katika siku ya Tashriq, katika tukio la Hijjatul Wida au Hijjatul Wada huko Mina. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo akatoa khutba yake maarufu juu ya mgongo wa ngamia. Maelezo haya yanapatikana katika Tirmidhi pamoja na Baihaqi. Hivyo ndugu zangu, Kwa mujibu wa hadithi hizi, sura hii ni ya 114 katika utaratibu wa kushuka na ni sura 110 katika msahafu. Kwa mujibu wa hadithi mbalimbali, sura hii ilimbashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amemaliza kazi yake na muda wake wa kufariki duniani umewadia. Hadithi gani inayoelezea hayo? Ni hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, amesema kuwa sura hii ilipoteremshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuwa kufariki kwake kumebashiriwa na kwamba wakati wake umewadia. Maelezo haya yanapatikana katika kitabu cha Imam Ahmad pamoja na Ibn Marduya. Hadithi nyingi kutoka kwa Ibn Abbas zinasema kuwa kwa kuteremshwa sura hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alielewa kuwa amebashiriwa kufariki kwake dunia, na hayo maelezo pia yanapatikana katika Musnad Ahmad, Ibn Jarir, Tabarani, Nasai, Ibn Halim pamoja na Ibn Mardia. Ndugu wapenzi wa Kiislamu pamoja na watazamaji kwa ujumla, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki miezi mitatu na siku chache baada ya Hijjatul Wida. Nusura na ushindi unaokusudiwa katika sura hii ni ule ushindi mkubwa alioupata Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya maadui wa dola ya Kiislamu, hususan baada ya ule mkataba wa Hudaibia. Mara tu baada ya mkataba ule kutiwa saini, mkataba wa Hudaibia, fuatilia tarehe ya Kiislamu, Waislamu waliingia makubaliano na makafiri. Sasa baada ya mkataba ule kutiwa saini, Mtume sallallahu alaihi wasallam alishushiwa wahai uliombashiria ushindi ulio dhahiri. Na maneno haya au ushahidi huu unapatikana katika sura ya 48 aya ya kwanza mpaka aya ya 3. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbik wama ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratal mustaqim wa yansuraka Allah nasran aziza. Bila shaka tumekwisha kukupa kushinda kuliko dhahir, ili Allah akusamehe makosa yako yaliyotangulia na yanayokuja, na kukutimizia neema zake na kukuongoa katika njia iliyonyooka, na akunusuru Allah nusra yenye nguvu kabisa. Mkataba wa Hudaibia ulifanyika mwaka wa 6 Hijiria. Kabla ya mkataba wa Hudaibia, maadui walioisonga dola ya Kiislamu walikuwa ni Makuraish na makabila mengine ya Waarabu pamoja na Mayahudi pamoja na Warumi pamoja na Munafikun. Baada ya mkataba huu wa Hudaibia na hususan baada ya kukombolewa kwa Makka katika mwaka wa 8 Hijiria, Waislamu waliwashinda maadui zao wote hao, na katika mwaka wa 9 makabila ya Waarabu kutoka bara la Arabu kote yalimiminika katika mji wa Madina, makundi kwa makundi, kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kusilimu. Hapo ndipo Uislamu ulidhihiri kuwa juu ya mifumo yote ya maisha ya ushirikina iliyokuwepo wakati huo. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikia lengo la kuletwa kwake na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni shahidi katika hilo pale aliposema katika Qur'ani sura 48 aya 28, Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Yeye Allah ndiye aliyemleta mtume wake kwa uongofu na dini iliyo ya haki ili aishinde, aidhihirishe juu ya dini zote, na Allah anatosha kuwa shahidi kuwa mtume wake amefikisha lengo hilo. Hivyo sasa, wakati sura hii inashushwa, lengo la kuletwa mtume sallallahu alaihi wasallam lilishafikiwa na yale yote yaliyobashiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yani nusra, ushindi na watu kuingia katika dini ya Uislamu makundi kwa makundi, yaliweza kupatikana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akadhihirisha wazi kuwa muda wake wa kufariki dunia umeshawadia. Tunajifunza katika hadithi mbalimbali kuwa baada ya kushushwa sura hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizidisha mno kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala na kuleta maghfira. Ni mafunzo gani tunayopata ya sura hii kutokana na maelezo haya tuliyotoka kuyatanguliza? Kwanza, funzo la kwanza, kutokana na sura hii tunajifunza kuwa Waislamu hawana budi kufanya juhudi za maksudi za kusimamisha Uislamu katika jamii, iwe ni kwa mali zao na hata ikibidi kwa nafsi zao, wakiwa na yakini kwamba watapata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala na ushindi uliokuwa karibu. Na ahadi hii au ushahidi huu unapatikana katika sura 61 aya ya 10 mpaka aya ya 14. Ama funzo la pili tunalolipata ni kwamba kutokana na sura hii kwamba Uislamu hautashindwa kusimama katika jamii kutokana na nguvu au uwingi wa maadui zake, bali utashindwa kusimama pale Waislamu watakapokuwa hawajawa tayari kusimamisha, wakawa wanaridhika kuwa chini ya mifumo ya maisha ya kitwaghut na kutosheka na kule kutekeleza kwao baadhi ya vipengele vilivyo vyepesi vyepesi kama vile kuswali, kufunga, kutekeleza baadhi ya sunna na mengine mfano wa hayo. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu walianza wakiwa ni wachache sana na wakiwa ni wanyonge, ambapo maadui zao wakati huo walikuwa ni wengi na wenye nguvu kisiasa, kiuchumi na katika nyanja zote. Lakini baada ya kuamua kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali zao na nafsi zao, na huku wakimtii Allah na mtume wake barabara na kumtegemea Allah vilivyo, walipata nusura na ushindi, na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ikawa juu ya dini zote katika kipindi cha miaka 23 tu Uislamu ukaweza kutawala. Funzo lingine la tatu tunalolipata katika aya ya mwisho ya sura hii ni kwamba mafanikio yoyote tutakayoyapata tujue kuwa hayatokani na uwezo wetu, ila kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kilicho ndani ya uwezo wetu ni uamuzi wa kutenda mema na kufanya juhudi kadiri Allah atakavyotuwezesha, na matokeo ya jitihada zetu yamo mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi, tukipata mafanikio yote kutokana na juhudi zetu, hatuna budi tushukuru na kumhimidi kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Na ikiwa hatujafanikiwa kama tulivyotarajia, pia tumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillahi ala kulli hal. Funzo la mwisho na lingine la nne ni kwamba tunajifunza katika aya hii ya mwisho kuwa baada ya kupata ushindi au mafanikio yoyote, tuzidishe kuleta istighfar, tuombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu binadamu sio mkamilifu. Huenda katika kupata ushindi au mafanikio fulani akajivuna na kujisikia kuwa kayapata hayo kwa uwezo wake bila ya msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Vile vile funzo la mwisho tunajifunza kuwa Muislamu kila wakati ajiandae kuifariki dunia kwa kutopoteza muda katika kutekeleza wajibu wake kama khalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hapo ulimwenguni na kutoakhirisha mambo. Kila litakalotekelezeka leo lifanywe, lisingoje kesho. Kesho hatuna muamana nayo. Na pia kila mara tuwe tunaleta istighfar na kumsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuleta dhikri au dua kwa kila tunachokifanya. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.